Juzi kati hapa kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa 12 kulibuka mjadala mzito sana pale Twitter kwamba wasomi wanazingua, wasomi hawajitumi, wasomi hawatumii kile ambacho wamekipata chuoni. Na hii mjadala ulikuja kutokana na bwana mmoja anaitwa Julius Musingi, na haya ndiyo maneno yake ambayo aliandika: wasomi wa Tanzania ni kama wamerogwa. Mtu anamaliza chuo hana hata akiba, hana mtaji. Miaka yote hiyo vyuoni mlikuwa mnafanya nini? Maana huko mlipata seminars kibao tu za ujasiriamali, lakini pia connection ya watu na hela. Sasa inakuwaje mnarudi mtaani watupu? Ifike mahala wasomi watengwe tu. Sasa hapa ndipo mjadala ulipoishia, watu wakazungumza mambo mengi, mjadala ukawa mrefu. Huyu jamaa kuishia hapo. Sasa akaendelea kupiga mawe mengi mpaka leo. Tangu tarehe 9 hiyo kumekuwa na mijadala mingi, lakini msemo wake ni kwamba wasomi hawajitumi, wasomi ni wazembe, wasomi hawatekelezi wajibu wao. Sikia nyingine hii hapa. Tuweke hisia pembeni. Msomi unamiliki iPhone Pro Max ya milioni 1 mpaka milioni 2, una laptop ya shilingi 800,000, halafu unalalamika hupati mtaji. Unataka mtaji wa mabilioni au? Ni lazima uanze na resources ambazo unazo. Sasa una umuhimu gani kumiliki kitu ambacho huwezi kukiafford mara mbili au mara tatu? Uza upate mtaji ndugu. Haya ni mawazo ya Julius na yamegusa hisia za watu wengi na mijadala imekuwa ni mingi sana. Aliweka space moja ambayo alihudhuria watu almost maelfu, watu wengi sana walihudhuria katika ile space, kwa sababu kitu ambacho tunajiuliza, je, haya maneno yana ukweli gani ama haya maneno yanatoka wapi? Huyu Musingi kwa mujibu wa profaili yake ni kwamba yeye ni rais wa Musingi Enterprises Group, anachofanya, na amekuwa na hustles nyingi nyingi ambazo zinaonekana, mara matangazo mengi mengi, mara Pepsi, mara Coca. Amefanya vitu vingi ambavyo vinaonekana tangu akiwa shuleni. Maelezo yake, amehustle muda mrefu kuanzia chuo. Kwa hivyo anatamani wasomi waanze kujikwamua tangu akiwa vyuoni na sio kuja kulalamika kwenye soko la ajira. Manake kelele yake kubwa ama mada yake mazito ni kwamba as long as umetoka chuo kikuu hauna haki ya kuilalamikia serikali kwamba hauna ajira. Hauna haki ya kulalamika kwamba hauna mtaji. Hauna haki ya kulalamika kwamba upo chini, kwa sababu elimu uliyopata inafaa iwe imekukomboa. Sasa nini mtazamo wangu kwenye hili? Kwanza, mtazamo wangu kwenye haya mambo ama mtizamo wa Bwana Julius, mimi binafsi kwa asilimia kadhaa nakubaliana naye kwamba yupo sahihi, kwamba kuna namna ambayo wasomi wanakuwa nje ya reli, wanajitahidi kufanya vitu lakini vinakuwa haviendi pale ambapo vinatakiwa vifanye ili kuweza kuleta majibu ama matokeo mazuri. Wasomi sio rahisi sana kuchukua riski kuanzisha vitu. Ndio maana unaweza kuona wafanyakazi wengi ni rahisi kupata pesa ukajenga nyumba ya kuishi, kupata pesa ukanunua gari, lakini sio rahisi kuchukua pesa ya maana ukainvesti kwenye kampuni ama kwenye biashara ukitegemea kupata faida. Kwa hiyo hili sio common sana kwa wasomi na ni changamoto za kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wasomi wanapokuwa katika mchakato wa kupanda madaraja, mishahara inaongezeka, unakuwa comfortable na maisha, maisha yanaendelea, unakuwa ni nje kabisa na mfumo wa ubepari na mfumo wa uzalishaji. Na otherwise kufanikiwa kuweza kuwa na uzalishaji wa kiwango cha juu cha excess na kuweza kuwa msaada kwa watu wengine, ni lazima uingie katika ujasiriamali ama ubepari ili uweze kuzalisha na kuweza kuwasaidia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kimsingi Julius ana hoja. Shida yake kubwa ni ujengaji wake wa hoja umegubikwa na maneno machafu, lugha chafu, kwa sababu anawabagaza wasomi, tutumie maneno ya Palamagamba Kabudi, anawabagaza wasomi, anawasimanga kweli kweli wasomi. Kama kuna mwaka wasomi wamesimangwa basi ni mwaka huu. Mwisho wa mwaka wasomi wamesimangwa kweli kweli. Kila ukiingia kwenye tweets za Bwana Julius utakutana na maneno ya kashfa kwa wasomi. Wasomi wanapaniki, wanapambana naye, lakini ndivyo hivyo. Lakini otherwise ukifuatilia kwa kina, kwa watu ambao tupo kwenye marketing, tupo kwenye copywriting, tunaelewa anachokifanya, kwa sababu attention ni pesa, attention ni currency. Ili uweze kuuza kitu you need some attention, watu wakutizame, watu wakusikilize, ili uweze kuuza kitu ulichokuwa nacho. Kwa hiyo sooner or later najua Julius kuna kitu atakuja nacho, aidha kuna program ameandaa ama kuna business anataka kufanya. Kwa hiyo usishangae kabisa kwamba after sometimes, let's say baada ya muda kadhaa kupita, huyu bwana atakuja na product ya either service ama program, kozi ama kampuni ambalo lina malengo fulani, na kwa sababu anapata attention, watu wanamsikiliza, then boom, atafanikiwa sokoni. Kwa hiyo attention is all that the entity ambayo Julius ambayo anaitafuta, na inavyoonekana watu wanamsikiliza na kuna watu tayari wameshaamini kwenye hiyo njia na wanaelekea kuweza kupita katika njia ambayo Julius anaisema. Otherwise maneno yake, hoja zake za msingi bado zina make sense. Shida tu ni namna ambavyo anafanya hiyo framing. Shida nyingine kwenye framing za hoja za Bwana Msingi, kuna kitu ambacho anakiruka, kuna kitu ambacho anakisahau. Watu wanaopita katika mfumo wa elimu na mfumo wa shule, kuna vinasaba fulani hivi, kuna vichangamoto fulani ambavyo wanakuwa navyo, kwa sababu ukimsikiliza Msingi anaeleza namna ambavyo watu walioishia darasa la saba ama watu ambao hawajasoma sana wanafanya maamuzi haraka, wanafanya maamuzi magumu, wanateki riski, hawasikilizi maneno ya watu, hawaangalii macho ya watu, ni watu wa kujilipua, kufanya biashara na kufanikiwa. Tofauti na wasomi ambao wanajifikiria sana, wanaogopa sana, sio watu wa kutake risk, which is very true, kwa sababu ukiangalia wasomi wengi ambao wanakuwa wafanyakazi katika nafasi mbalimbali serikalini na mashirika binafsi, unaweza kuona kabisa kwamba ile ari ya kutake risk na kufanya maamuzi magumu ya pesa nyingi kuweza kuwekeza, tofauti na kujenga, kununua vitu na kufanya hivyo, sio jambo la kawaida, tofauti na watu ambao hawana kitu cha kupoteza kwenye maisha. Kwa hiyo kuna chimbuko ambalo wasomi wanalipata katika mfumo wa elimu ama mfumo wa shule, ambalo Bwana Musingi ni kama aidha ameliruka kwa makusudi ama hafahamu. Iko hivi, kuna changamoto nyingi nyingi ambazo zipo katika mfumo wetu wa elimu ambao tumeurithi kutoka kwa wakoloni waliokuja wakatuletea. Ndio maana unaweza kujiuliza kuna vitu vingi sana ambavyo tuko navyo kwenye mfumo wetu wa elimu, lakini pengine havina faida ya moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho tunakifanya kwenye jamii zetu. Tutaendelea kuwa na elimu ya aina hii mpaka lini? Kwa sababu kiuhalisia elimu ya sasa haina majibu jadidi ya maswali mengi ambayo yako sasa hivi. Hapo zamani ilikuwa ukimaliza chuo una degree, kazi zilikuwa nje nje. Ukisoma ualimu una ajira moja kwa moja, ukisoma udaktari una ajira ya moja kwa moja. Vitu vingi ukisoma ulikuwa unapata ajira moja kwa moja, as long as una degree maisha yako yamenyoka. Lakini sasa hivi kuna watu unakuta na PhD hawana ajira, wanasumbuka kutafuta, kwa sababu kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, na kadri teknolojia inavyokimbia ndivyo mambo yanazidi kubadilika sana. Tunarudi pale pale, pengine malengo ya elimu hasa ile ya kikoloni imeshindwa kutupa sisi majibu mazuri ya namna ambavyo tunaweza kujisaidia na kuweza kuzisaidia jamii zetu. Nitakusikilizisha kidogo hapa maneno ya waanzilishi wa elimu ambao wao ndio mababa wa elimu. Sikiliza na quote kama ilivyo.
Shall not try to make these people or any of their children into philosophers or men of learning or of science. We are not to raise up among them authors, orators, poets, or men of letters. We shall not search for embryo great artists, painters, musicians. No, we will cherish even the humbler ambition to raise up from among themselves lawyers, doctors, preachers, statesmen, of whom we now have ample supply. Mwisho wa kunukuu. Haya yalikuwa ni maneno ya John T. Gates ambaye alikuwa ni mshauri mkuu wa John D. Rockefeller ambaye ni baba wa elimu toka Amerika. Sasa historia ya namna elimu ilivyokuja inatuambiaje? Inatukumbusha kitu gani ama inatufungua nini? Maanake ni kwamba elimu ama huu mfumo wa shule ambao tuliletewa na wakoloni umekuwepo kwa lengo la kuzalisha wasomi, watu ambao wanaweza kuchukua ABC, kuchukua maelekezo na kufanya taski mbalimbali ambazo zinaweza kuwanufaisha mabepari. Ndio maana unaweza kuona mwanzoni mfumo wa elimu ulikuwa unazalisha watu ambao ni maalum kwa ajili ya kufanya white collar jobs, na hapo ndipo chanzo kilipotokea. Sasa Sir Ken Robinson ambaye ni nguli wa masuala ya elimu na mifumo yake, huyu bwana alipata kuzungumza kwenye moja ya events za TED Talks na aliupiga mwingi sana kwenye talk yake ya Do Schools Kill Creativity? Je, shule huwa zinaua ubunifu? Alizungumza hoja nyingi sana, na ubunifu kwa mujibu wake ni uwezo wa kuja na idea mpya ambayo ni halisi, ambayo ni original kwako na yenye thamani. Huo ndio ubunifu. Na anapozungumzia kwamba shule zinaua ubunifu, maana yake anajaribu kuonesha uwiano wa namna ambavyo watu wanatoka shuleni na namna wanavyokuja na majibu kwenye maisha ya kawaida. Sasa hii talk ni nzito sana. Ukipata time nenda kaitizame. Ina viewership ya mamilioni, lakini vile vile imedumu kwa muda mrefu na ni one of the best TED Talks. Ina almost miaka 16 ikiwa pale mjini YouTube. Kwa hivyo unaweza kuitizama. Kwa hiyo kuna hoja za msingi ambazo anajenga. Kwa mfano, shule wanafunzi wanaogopa kukosea kwa sababu ndio mfumo wa shule jinsi ulivyo. Mwalimu anachokuwa anafundisha ndio kitu ambacho kiko sahihi. Hautakiwi ufanye kitu tofauti na mwalimu. Mwalimu akisema hiki unatakiwa ukikariri, ukifahamu na uishi nacho. Ukiulizwa mtihani useme kile kitu ambacho mwalimu alisema. Ndio maana shuleni makosa sio sehemu yake na watu wanaogopa kukosea. Hizo changamoto ambazo mtu anatoka nazo shuleni, unazuia kukosea na unaogopa kukosea. Unapokuja kwenye maisha pia unakuja na hiyo hiyo kasumba ya kuogopa kukosea, ya kuogopa kujaribu, kwa sababu unajua makosa kwenye maisha sio jambo zuri. Unatakiwa upate kila kitu. Kama vile ambavyo mitihani unatakiwa ufaulu, ndivyo hivyo kwenye riski, kwenye biashara unatakiwa ufaulu. Hizo ndio changamoto ambazo tunatoka nazo shuleni, tunakuja kuzileta kwenye maisha ya mtaa, na hapo ndipo vitu vinapoumana na ndipo wakina Julius Musingi wanapotubagaza wasomi, kwa sababu shule inakataza kukosea. Kosa moja x moja, kosa moja x moja. Manake hiyo mentality tunaileta pia kwenye fursa na maisha kwa ujumla, na mwisho wa siku ni mess. Hakuna uwezo wa kuteki riski. Lakini vile vile Sir Ken Robinson anatuambia elimu na mfumo mzima umekuwa ni mfumo unaofanana na masomo yanayofanana, kitu ambacho sio sahihi. Mtazamaji, wewe una ndugu zako, una kaka zako, una dada zako, una wakubwa, una wadogo. Kila mmoja amezaliwa na upekee wake na talanta zake. Inawezekanaje kila mtu akasome masomo yale yale ambayo yapo shuleni? Kila mtu asome hesabu, kila mtu asome historia, kila mtu asome jiografia, kila mtu asome biology. What if kama huyo mtu hayo mambo yote hayapo kwenye vipawa vyake, lakini Ana uwezo kwenye muziki, ana uwezo kwenye uchoraji, ana uwezo kwenye ushawishi, ana uwezo kwenye mpira, ana uwezo kwenye kushawishi watu ama jambo lolote lile. Manake ni kwamba masomo yaliyoko shuleni kwa namna moja ama nyingine yanaminya fursa za vijana kuweza kuexplore talenti zao na vipaji vyao na zawadi zao ambazo Mwenyezi Mungu amewapa ili waweze kutengeneza maisha. Ndio maana watu kama wakina Mzamiru Yassin tumekuwa nao huko shuleni, kwa nao advance huko Kizunguzi, hawakufanya vizuri kwenye masomo, lakini Mzamiru ni mmoja wa wachezaji waliofanikiwa sana katika soka la Tanzania. Tukizungumzia viungo wakubwa kwa sasa, he is one of them. Kuna wanamuziki wengi tunawafahamu. Je, wamekuwa wazuri katika elimu? Utakubaliana mimi kwamba hapana. Kwa hiyo kila mtu ana zawadi na kipaji ambacho kipo ama amepewa na Mwenyezi Mungu ili aweze kutengeneza maisha. Lakini vile vile Ken anasema malengo ya elimu ni kutengeneza wasomi, lakini vile vile elimu ni kwa wale wanaojiweza kitaaluma. Nakumbuka tukiwa sekondari, nimesoma sekondari O level nimesoma Nyegezi Seminari, advanced nimesoma Kilosa High School pale Morogoro. Sitasema ni wapi kati ya hizi, lakini nakumbuka kuna wanafunzi ambao tumesoma nao walikuwa wana nidhamu zaidi kuliko pengine mwanafunzi yeyote, wanajituma zaidi kuliko mtu yeyote, wanasoma kwa bidii kuliko mtu yeyote, hawafanyi makosa, hawatoroki shule, hawafanyi jambo lolote baya ambalo halitakiwi na shule, lakini bado walistruggle sana kwenye masomo. Na isitoshe pengine wao ndio walikuwa wanaspendi muda mwingi zaidi wakisoma kuliko watu wengine. Muda wa kusoma anasoma, muda wa darasani anasoma, wakati wengine wako michezo anasoma, mmelala yeye anasoma, lakini bado walistruggle kwenye masomo. Hawa watu unaweza ukawaona ni wajinga, unaweza ukasema hawa watu ni vilaza kwa akili ndogo, kwa akili isiyofikiria. Lakini ukweli ni kwamba kila mwanadamu ana eneo lake ambalo amebarikiwa tofauti na mtu mwingine. Ndio maana uwezo wa Messi kwenye mpira ni tofauti kabisa na uwezo wa Ronaldo. Ndio maana LeBron James ana uwezo mkubwa kwenye mchezo wa kikapu, lakini hawezi football. Ndio maana Kipchoge ana mafanikio makubwa sana kwenye mbio na sio kwenye mpira wa miguu. Ndio maisha jinsi yalivyo. Ndio maana Diamond Platnumz akafanikiwa kwenye muziki lakini sio kwenye uigizaji. Kila mtu ana talanta yake. Clamvevo tunamfahamu chipukizi, alianza kwenye muziki, anaimba imba, ukifuatia huko nyuma kuna viclip ameimba imba, kuna vimizi yake amejaribu kuimba. Lakini leo hii amefanikiwa kwenye comedy na sasa ameingia kwenye uigizaji. Muziki haukufanya kazi kwake. Sasa kwa nini ni lazima tuamini kila mtu lazima afaulu history, kila mtu lazima afaulu civics, kila mtu lazima afaulu hesabu, kila mtu lazima afaulu geography? What if hawa watu ni wataalam kwenye sanaa? Na sasa hivi sayansi na teknolojia imekuza, tuna social media na platform nyingi ambazo kila mtu anaweza kuexplore kitu ambacho anaweza kukifanya na kutengeneza maisha. Zaidi ya watu bilioni 7 walioko duniani, kila mtu ameumbwa na zawadi yake ambayo anaweza kuitumia kutengeneza maisha, anaweza kuitumia kuweza kuzalisha, anaweza kuitumia kuweza kujisaidia yeye mwenyewe, kubadilisha mazingira yake na kuwasaidia watu wengine. Na hilo ndilo lengo sahihi la elimu. Watu waweze kutafuta solution kwenye mazingira yao ili kuboresha maisha na kuweza kuwasaidia watu wengine. Sasa hii ni nadharia ambayo imezungumzwa sana na Sir Ken Robinson ambaye anaeleza kwa kina namna ambavyo shule inaua ubunifu. Wewe nini mtizamo wako kwa hoja kama hizi? Je, kuwaweka watu darasani, kuwafundisha masomo yale yale kwa muda mrefu, wawe na thinking ya aina fulani, waelekezwe kusoma kitu gani, waelekezwe kujibu nini, waelekezwe nini kutokufanya. Je, Inawahinda ama inawaweka kwenye boksi ama inawazuia kuwa na uhuru wa kifikra, kuwa na uhuru wa kutumia fikra zao na mawazo yao kuweza kuleta solution kwenye maisha. Nini mtizamo wako kwenye haya maneno ya Bwana Ken Robinson? Kwangu mimi naamini elimu haipaswi tu kumwelekeza mtu nini afikirie ama nini afanye. Elimu inatakiwa iwe chimbuko la kumsaidia mtu kuweza kufungua uelewa wake, kuweza kufikiria vizuri, kuweza kuja na solution nyingi zaidi na kuweza kuboresha maisha yake na sio vinginevyo. Kuna vitu vya kuzingatia ambavyo ni vya muhimu sana, na sasa hivi kwa mwaka 2023 na mwaka unakuja 2024, serikali ipo katika mkakati mzito wa kuweza kubadilisha mtaala shule zetu za sekondari, shule zetu za shule msingi na hata chuo kikuu. Pengine kuna mambo mengi ambayo tunaweza kunufaika nayo kama jamii kutokana na mabadiliko ya mtaala, kama kweli tutajizatiti kuweza kubadilisha maisha, kuweza kubadilisha maisha ya vijana wetu, ili kila anayepita shuleni akasome kitu ambacho ni practical, kitu ambacho kitamsaidia kuleta jambo chanya ama kuleta kitu ambacho kina msaada kwenye maisha ya ujumla. Sasa haya ndiyo yaliyopo na haya ndiyo yaliyojiri. Nataka tu nishare vitu vichache ambavyo kwa mtu yote aliyeko chuo, kwa mtu ambaye anapambana kuweza kutoka ama anapambana kuweza kujitafuta na bado yuko chuo, kuna vitu vitano vya msingi ambavyo ni lazima avizingatie ili kukwepa hizi mbanga za kina Musingi. Ni lazima ujiandae kabla hujatoka chuoni. Usifanye hili kosa la kuweza kutoka chuo ndio uje upambane na maisha. You have to get prepared before you get out of school. Jambo la kwanza ni kuhakikisha unatambua kwamba kuna aina nyingi za elimu. Usikalili tu hiyo elimu ya darasani. Kuna kitu kinaitwa personal development. Hii ni elimu inayojitegemea ambayo Swahili Quest tunafundisha sana na tunawasaidia sana watu kuweza kujitambua, kutambua kusudi lao, kuweza kuishi kwa malengo na kuweza kuishi kwa kitu ambacho kinawafanya wawe na thamani zaidi na kuweza kuleta thamani kwenye maisha halisi. Personal development ni elimu ya kuizingatia, lakini kuna kitu kinaitwa financial education, elimu ya pesa. Hii ni elimu ya msingi sana ambayo watu wengi hawapati nafasi ya kuweza kujifunza, na mwisho wa siku watu wanaishia kuweza kuwa na matumizi mabaya ya fedha, watu wanaishia kuweza kufanya vitu visivyotakikana kufanya ukiwa na fedha. Yote ni kukosa financial education. Huwezi kusave, huwezi kuinvest, huwezi kuchannel pesa kwenye compounding effect. Ukipata pesa unaona tu loophole za kutumia, ukipata pesa unaona sehemu ya kutumia, ukipata pesa unaogopa kuinvest. You need financial education kama ambavyo unahitaji personal development education. Kama vile ambavyo unazingatia elimu yako ya chuo, vivyo hivyo unatakiwa kuzingatia hizi elimu zingine ambazo zinakupa master key kwenye elimu ya mtaa na mafanikio ya mtaa. Lakini jambo jingine ni kujifunza ujuzi wa ziada. Graduate wengi ambao wanatoka kila mwaka chuoni, ukiwakamata 100 ukawauliza una ujuzi gani ambao umetoka nao chuo tukuajiri nao kwenye ajira yetu hapa, zaidi ya asilimia 95 watakwambia hawana ujuzi wa moja kwa moja. Ni kwa sababu programs zilivyotengenezwa, mtu unasoma, unafanya mitihani, unasoma, unafanya mitihani, unamaliza, unajikuta ni kama upo fulani hivi na hauna ujuzi wa moja kwa moja. Kwa hiyo try as much as possible kujifunza ujuzi wa ziada ambao utakupa tija sokoni. Jifunze graphic design mfano, jifunze web design kwa mfano, jifunze web development kwa mfano, jifunze data analysis. Jifunze kitu chochote ambacho kitaleta maana sokoni. Public speaking, kuzungumza mbele ya watu, kushawishi watu. Go learn that. Njoo Swahili Quest, jifunze content creation, namna ya kushare kitu chako cha ndani, namna ya kushare vitu, namna ya kutengeneza information product na kuweza kuziuza kwa watu. Jifunze huu ujuzi wowote ambao unaona utakufaa, ambao utaongeza jambo kwenye maisha yako. Usitoke tu chuo na vyeti vyako uanze kuzungusha bahasha. Utaenda kwenye interviews, watakuuliza una ujuzi gani wa ziada, una kitu gani cha kuofa. Utashangaa unawapa vyeti na kuambia kozi ulizosoma na kuwatajia vitu vilivyokuwa kwenye kozi outline, na sio ujuzi wa moja kwa moja. Tunapozungumzia ujuzi, we are talking about being able to showcase kitu kwenye utatuzi wa jambo. Take a problem, njoo na solution, tatua kitu, watu waone, wapate matokeo. You must have tangible skills. That is number 2. Hoja ya tatu ni lazima ujifunze ujuzi wa kuuza na copywriting, sales and copywriting, call it sales and marketing, vyovyote vile jina lote tutakalotumia, lakini mwisho wa siku jifunze kuuza, jifunze ushawishi, jifunze kuuza kwa kutumia maneno, iwe ni kwa kuzungumza, iwe ni kwa kuandika. Hiyo tunaita copywriting. Huu ni ujuzi ambao utauhitaji kama utataka kuzungumza watu wakusikilize, kama utataka kuuza kitu chochote, kama utataka kutengeneza pesa. You need some copywriting skills. Jifunze copywriting, jifunze sales, jifunze marketing. Chochote kile ambacho utakifanya ni lazima uwe na uwezo wa kuuza. Grant Cardone anatuambia sell or be sold. Maanake ni kwamba usipouza lazima utauziwa. Usipokuwa mzalishaji maanake utakuwa mtumiaji. Kwa hiyo ukiwa chuo, jifunze ujuzi wa lazima ambao ni kuuza, copywriting, sales and marketing. Jambo la tatu hilo. Namba 4, hakikisha unatengeneza connection. Jichanganye na watu, usiwe mtu wa madesa tu. Zingatia masomo yako kwa kina, lakini tenga muda kwa ajili ya kuassociate na watu, tenga muda kwa ajili ya kwenda kwenye seminars, tenga muda wa kwenda kwenye conference, tenga muda wa kwenda kwenye workshop. Jichanganye na watu, wafahamu watu, jifunze saikolojia ya watu, watu wanataka nini, engage na watu, kwa sababu pesa ziko mifukoni mwa watu. Pesa ambazo tunazihitaji wanazo watu. Ili tuweze kuzipata ni lazima tufahamu saikolojia ya watu, ni lazima tufahamu namna ya kuconnect na watu. Huwezi kupata pesa kama hau connect na watu. You must connect with them. Wateja, wawekezaji, marafiki ambao wanataka kupata mitaji kutoka kwao. Mtu yeyote ambaye unahisi anaweza kuwa na pesa unayohitaji, unahitaji kuconnect naye ili uweze kufaidika na kile kitu ambacho yuko nacho, na hii utaiweza ukiwa mzuri katika kuconnect. Na the best way to connect ni kuwa na value ambayo utaishare kwa watu, kwa sababu pesa ni exchange of value. Utashare value, watakupa value. If you need their money, give them anything that you are selling. Wape product yako, wape service yako, toa thamani, watakupa hiyo pesa unayoitafuta. And that is the only way tunaweza kutengeneza pesa na kutengeneza maisha. Jifunze connections, kwa sababu pesa ziko kwenye mahusiano. Connect, connect, connect. Na jambo la tano, usikubali mtu aliyekupeleka shule ukaua kipaji chako, ukaua talanta yako, ukaachana na hobi yako. As long as you can, pambana kuhakikisha kipaji chako kimelindwa, pambana kuhakikisha talanta yako umeilinda, pambana kuhakikisha uwezo wako wa ndani haupotei. Una uwezo wa kushawishi watu, endelea kuukuza, endelea kufanyia mazoezi. Una uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira wa miguu ama mpira wa mikono, hakikisha unaendelea na uwezo wako na ujuzi wako.
You never know, haujui ni kitu gani kitakupa ugali mezani. Tunawafahamu akina Wenger hawa, profesa huyu msomi kweli kweli, lakini mpira ndio ulimpa maisha. Tunawafahamu wachezaji wengi wa mpira ambao ni wasomi, tunawafahamu wanamuziki wengi ambao ni wasomi, tunawafahamu watu ambao wana uwezo mkubwa tu kwenye maisha, lakini waliamua kuachana na usomi wakafanya vitu vingine. Kwa hiyo as long as una kitu cha ndani unaweza kukishare, usiache ukipoteze kwenye mfumo wa elimu. Tunamfahamu Profesa Jordan Peterson ambaye ni mtaalamu wa clinical psychology. Pamoja na kwamba ni profesa wa clinical psychology, mambo ya ndani ndani huko nguli kweli kweli, lakini uwezo wake wa ushawishi, uwezo wake wa kujenga hoja, uwezo wake wa kuzungumza anautumia zaidi kuweza kufikisha hiki ambacho yuko nacho. Kwa hiyo pengine unaweza ukatumia vitu vyako ulivyovisoma chuoni na ukaweza kuvifikisha kwenye jamii kwa kutumia huu ujuzi ambao utakuwa nao ama hii talanta ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo usikubali kwa gharama yoyote kipaji chako, uwezo wako wa ndani ama talanta yote uko nayo iuliwe kisa elimu. Sijui acha kucheza football unapoteza muda, acha kuimba. Usikubali mtu akutoe kwenye kipaji, ujuzi ama talanta yoyote ambayo uko nayo kisa elimu. Fanya yote at the same time. Ndio mimi naamini katika kufanya vitu vyote ambavyo ni vitu vya msingi. Upo kwenye mfumo wa elimu, I will not tell you utoke kwenye elimu na ufanye mambo mengine. Endelea na elimu, ishike vizuri elimu, lakini zingatia elimu ya mtaa inataka nini, zingatia ramani ya mtaa inataka nini, zingatia mafanikio yanataka nini, zingatia elimu ya pesa inataka nini. Inawezekana kabisa haya mambo yote ya mtaa ambayo nimekutajia hapa, sijui pesa, sijui mafanikio, mambo mazuri mazuri, usiweze kuyapata kutokana na elimu yako ya darasani. Hivyo ni lazima kuweza kutengeneza awareness ya kuweza kufahamu kile ambacho unakisoma na namna ya kukiapply mtaani. Kama huwezi kukiapply moja kwa moja kile ambacho unakisoma, basi ujifunze vitu ambavyo utaweza kuviapply moja kwa moja, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kuelimika, lengo ni kupata elimu ambayo ni jadidi kwenye maisha halisi. Narudia tena, lengo la elimu sio kupata vyeti, sio kupata A, sio kupata GPA kali. Lengo la elimu ni kuhakikisha unaelimika, unajitambua, unatambua binadamu wenzako, unatambua mazingira yanayokuzunguka, changamoto zilizopo, ili uweze kupata fikra jadidi za kuja na solution mbalimbali za kuweza kutatua na kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Hilo ndilo lengo la elimu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile unavyokuwa shuleni, jitahidi kukumbuka kwamba kupata cheti kizuri na GPA kali sio mafanikio pekee kwenye maisha. Unahitaji kujifunza elimu ya mtaa, unahitaji kuelimika pase ili uweze kuwa ni chumvi katika maisha ya watu wengine, ili uweze kuwa ni mtu wa thamani katika maisha ya watu wengine. Kadri unavyokuwa mtu wa thamani ndivyo unavyolipwa zaidi. Kadri unavyokuwa na thamani zaidi ndivyo unavyokuwa msaada kwa watu wengine, na ndivyo maisha yako yanavyozidi kuwa bora zaidi, kwa sababu mtu anayewasaidia watu kutengeneza pesa nyingi zaidi ndivyo na yeye anatengeneza pesa nyingi zaidi. Jifunze kuwa mtu wa thamani zaidi. Otherwise una option mbili tu: ukomae na shule mpaka umalize, afu baadaye uje uchukue bahasha utafute ajira, ama uanze mapema kujenga thamani yako na kujiandaa kabla hujatoka katika mfumo wa elimu. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, tafadhali kumbuka kusubscribe na kuweza kutuandikia hapo chini nini mtazamo wako kuhusiana na zile hoja za Bwana Musingi, lakini vile vile hoja za mtaalamu Sir Ken Robinson, na wewe Umewezaje kunavigate kutoka chuoni na kwenda kwenye maisha ya mtaa, ama kama bado uko chuoni unajiandaje kuweza kuwa na matokeo ama kuwa na majibu sahihi utakapoenda katika soko la ajira. Lengo letu ni moja tu, kuifanya dunia kwa sehemu nzuri na salama zaidi ya kuishi. Chao.